Ni majira ya saa 11 jioni nafika katika nyumba hii iliyopo kwenye kata ya Sima hapa mjini Bariadi. Lengo linalonifikisha hapa ni kuthibitisha taarifa zilizosambaa na kuzua mshangao mkubwa kwa wakazi wa mkoa huu wa Simiyu kwamba mama mmoja anayefahamika kwa majina ya Regina Mataba kujifungua kiumbe cha ajabu. Hapa nakutana na mama mzazi wa mama huyo aliyejifungua kiumbe hicho pamoja na majirani, ambapo wanathibitisha kutokea kwa tukio hili.
Yeye mwenyewe akapiga simu, mama wahi, kuna kitu kuna tukio ambalo limetukia huku, wahi, sio wakuta tumekiua. Na mimi kwa kweli nikaja kamkuta hapo, kwa kweli hilo limnyama hilo limeshatoka, limejikunja hapo. Nikauliza wapi, akaniambia hili hapa. Basi nimekaa kama nusu saa, nikaanza kutembea. Nikamwambia aje sasa litapotea, iliyopo mfanye nini? Mlikamate, mfanye nini? Mweke sehemu. Ndio wakalichukua sasa wakaweka kwenye lile liwavu la nini? La feni hivyo, wakafunga na makufuli.
Tumtegemee Mungu tu. Hatuwezi tukasema kwamba kalogwa au kafanyeje. Mungu mwenyewe ndo anayechagua.
Sasa naye kuongea ikawa ni issue. Ikabidi tufungue mama, mlango ulikuwa uko wazi, mlango wa chooni. Ikabidi tuchungulie mle, tukakuta kiumbe kama hicho. Tukamuuliza, mama, kwani vipi? Hicho kiumbe kimetoka tumboni kwangu, nimejifungua. Nikasema.
Channel 10 Habari ilizungumza na mama huyo, ambapo hapa anaeleza hali ilivyokuwa na nini kilimtokea.
Kama dakika 10 maumivu yakawa makali hivyo hivyo. Baadaye nikasikia kitu sasa kinatoka po. Basi kadondoka chini. Dondoka chini, baadaye nikaangalia. Hakieleweki. Katoka na damu jinsi uzazi ulivyo kabisa. Basi nikaanza kuita msaada sasa, watoto wakawa bado wamelala. Nikamwambia naombeni maji ya baraka. Mama nini? Leteni maji ya baraka ninywe. Watoto wakaja wakanipa maji ya baraka nikanywa. Baadaye sasa ile naongea sasa likatembea ile mnyama kwenda kama kwenye shimo la choo. Basi. Basi.
Hata hivyo, kiumbe hicho kilipoteza uhai baada ya kuishi takriban siku 3 kikiwa hai, ambapo katekista wa kanisa la Mtakatifu Luka Bariadi aliendesha ibada katika nyumba anayoishi mama huyo na baadaye kiumbe hicho kuteketezwa kwa moto.
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Hii ndio nyumba ambayo anaishi mama huyu aliyejifungua kiumbe cha ajabu ambacho kimezua taharuki kwa watu wengi hapa wilayani Bariadi. Nikiripoti kutoka Bariadi hapa mkoani Simiyu, ni mimi Aidan Mhando wa Channel 10.